Athari za ugonjwa wa malaria katika kaunti tano nchini ambazo zimeshuhudiwa kwa siku za hivi karibuni zinazidi kukata sawa na msumeno unaokata mbele na nyuma. Idadi ya wale ambao hadi sasa wameangamia kutokana na athari za maradhi hayo pia ikirekodiwa kupanda kila kuchao. Katika kaunti mbili zilizoathirika mno, zaidi ya watu 27 wamethibitishwa kuangamia katika kaunti ya Marsabit, huku 24 miongoni mwao watoto wakizidiwa na makali ya ugonjwa huo katika kaunti ya Baringo.
So far tumepoteza watu wanne kwa upande huu na sehemu ile ingine ya Akoret upande ule tumesikia watu wengi wamepoteza maisha.
Na sasa imebainika kwamba juhudi za maafisa wa serikali na wale wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini kuzuia maambukizi zaidi kwa kusafirisha na kuwapa dawa na vyandarua vya mbu wenyeji zimekumbwa na changamoto chungu nzima kutokana na hali mbaya ya miundo msingi katika maeneo hayo, barabara mbovu zisizopitika. Mbali na kwamba kaunti hizo zina ukubwa wa aina yake, kwa pamoja zimetatiza shughuli za kuwanasua wananchi. Inaarifiwa wagonjwa hulazimika kupiga guu kwa zaidi ya kilomita 50 kuwahi kufika katika vituo vya afya vya serikali vilivyoko eneo hilo.
We're yet to look at the statistics of yesterday and today and then make an analysis. But as at yesterday, we still had a number of cases that had to be put on drip. So far for today, we haven't seen a case. But that is not to say that they are not there. Sometimes the patients are not able to get to us, and as soon as we get information of such patient, then we have to get out, look for them where they are.
Aidha, ukosefu wa wauguzi na baadhi ya wahudumu wa afya katika hospitali za umma kutokana na mgomo unaozidi kushuhudiwa kwenye sekta ya afya nchini ukichangia na kufanya hali kuwa mbaya maradufu. Viongozi wa eneo hilo wanazidi kuomba msaada katika juhudi za kuzuia maafa zaidi. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.